Naam, call me official Rose D, kama kawaida, sehemu pekee ambayo tunagether here mimi pamoja na wewe ni kupitia Biomedia channel pekee ili uweze kuhabarika. Hii ndio sehemu pekee ambayo utaweza kumsikia kwa uzuri kabisa official Rose D Kinindima katika kukuhabarisha. Na leo nimekuandalia story ambako mwanadada Gigy Money amemjibu Mange na wale wote ambao wanadai kwenye hiyo video ni yeye. Mimi sijawahi kutoa tigo, mnikome. Karibu sana. Tigo na Gigy wapi na wapi, mambo yamekaaje? Unaambatana na mimi. Huyu ni msanii nyota wa Bongo Flava kutoka Tanzania, Bidada Gift. Unaweza kumuita Gigy Money. Bwana amejikuta katika gumzo kubwa sana mitandaoni. Ilisambaa video na picha zinazodaiwa zikimuonyesha akiwa katika hali ya utupu, na tukio hili tumeona limezua mijadala mipana sana mikubwa mitandaoni. Maswali yameibuka mengi kutoka kwa mashabiki na wafuasi wake wa karibu. Lakini wakati gumzo likiwa limepamba moto, Gigy bana anaamua kuvunja ukimya na kueleza ukweli wake. Na kupitia mahojiano, alafu vipande fulani hivi vikaweza kupostiwa na watu kuviona, msanii huyo anakanusha, anasema yeye hahusiki na video hizo. Anaweka wazi kwamba yeye sio huyo. Anasema jamani, sio mimi. Watu wana tabia kutengeneza vitu vya ajabu mitandaoni ili kuchafua majina yetu. Nimeumizwa sana kwa sababu familia yangu, mtoto wangu na hata mashabiki zangu wamekuwa wakiniuliza maswali mengi sana ambayo binafsi sina majibu nayo. Sijui unanielewa. Sasa video hizo ambazo zilisambaa ziliweza kumweka kwenye hali ngumu sana mwanadada Gigy, kwani mashabiki wengine wamekuwa wakiamini kwamba huyu ni Gigy bana, huku wengine wakimtetea kwa kudai kwamba ni njama tu maybe za kuweza kumchafua Gigy Money. Lakini pia Gigy anasisitiza kuwa maisha yake ya sanaa na muziki mara nyingi yamekuwa yakigubikwa na skendo, lakini safari hii hawezi kubeba mzigo wa lawama kwa kitu ambacho hana hatia nacho. Aidha, anaonya mwanadada Gigy kwamba hatua za kisheria kiukweli atahakikisha zinachukuliwa kwa mtu yeyote yule ambaye atabainika kuhusika moja kwa moja katika kusambaza ama kutengeneza video hizo. Na alieleza Gigy kwamba anaendelea kushauriana na wanasheria wake ili basi kuona namna gani wanaweza kufanya kitu kikubwa ili aweze kuwa salama. Mashabiki wengi wameweza kumchangia kwenye mitandao ya kijamii kwa hisia mseto. Wako ambao walimuombea faraja Gigy na kumtaka kupuuza maneno ya watu, lakini pia wengine wamebaki na mashaka tunaona, na kutaka vielelezo zaidi waweze kujiridhisha ni Gigy kweli ama sio yeye. So mambo yamekaa hivyo bana, mtazamaji wa Biomedia. Swali kubwa ambalo linaendelea kugubika mjadala huu ni je, kweli Gigy Money ni mhanga wa mtego wa mtandaoni au ni ukweli uliojificha nyuma ya pazia? Hapana shaka skendo hii ni moja ya matukio ambayo yanaongelewa sana, tunaona kuna kwa mitandao ya kijamii hivi sasa na wengi kutaka kufahamu undani wa tukio hili. Kama Biomedia pia na sisi tuko vyema katika kuangazia skendo hii, mwisho wake utakuwa ni gani. Hizi hatua za kisheria ambazo Gigy anatamani zichukuliwe zinaweza kuchukuliwa kwa wale ambao wanasambaza ama litaishia vipi? Call me official Rose D, till next time katika kuhabarika na habari nyinginezo.